بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. قد طال شوقي للنبي محمد، فمتى إلى ذاك المكان وصول؟ ولقد فنى صبري وزاد تشوقي نحو الحبيب وما إليه وسيل. أترى أمرغ تربتي، أترى أمرغ وجنتي في ترب، وألوذ من قول به وأقول: هذا النبي الهاشمي المصطفى، هذا له كل القلوب تميل. هذا رسول الله صفوة خلقه، هذا الرسول إلى الجنان دليل. معاشر المسلمين، أحباب رسول الله، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema Mwenyezi Mungu katika aya 164 kwenye suratu Ali Imran, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Laqad manna Allahu 'ala almu'minin, hakika amewafanyia ihsani kubwa Mwenyezi Mungu waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, wakati alipowatumilizia mtume kutokana na wao, yatlu alaihim ayati, mtume kama huyu anazisoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayuzakihim, na anawatakasa, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na anawafunza wao kitabu na hikma, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na bila shaka kabla ya hapo walikuwa katika upotevu ulio wazi. Maashara almuslimin, kulingana na hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni tunu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni neema. Suala, neema kama hii twafaa kuifurahikia ama hatufai kuifurahikia? Utaona sahaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kwa kilima hichi hichi cha man waliweza kuweka vikao na kumsifu na kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twendeni katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri iliyopokewa na al-Imamu Ahmad, al-Imamu Tabarani na al-Imamu al-Baihaqi na al-Imamu an-Nasa'i na lafdhi ya al-Imamu an-Nasa'i. Abi Sa'id al-Khudri asema ya kuwa Muawiya asema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala khalaqatin min ashabi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikitokea kipote cha maswahaba wake. Faqala, Mtume akasema kuwauliza, ma ajlasakum, kipi kimewakalisheni?
Mungu kwa kuletwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni ishara Mtume ashatupa ya kuwa sisi hapa Mwenyezi Mungu anajifakhiri na sisi kwa malaika. Maashara muslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ma amarana bi shay'in wa sabaqana ilayhi illa fi shay'in ithnain la thalitha lahu. Mwenyezi Mungu hakutuamrisha kitu kisha akawa atatutangulia sisi kukitekeleza kitu kama kile, isipokuwa katika mambo mawili peke yake, hakuna la tatu. Jambo la kwanza ni katika kalimatu tauhid. Ukirudi katika suratu Ali Imran aya ya 18, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha nalo kisha akatangulia yeye kulifanya ni katika shahada, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, amekwisha shuhudia Mwenyezi Mungu ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye, wal malaika, kisha malaika wakashuhudia. Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili ni katika as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukisoma katika suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 56 asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia mtukufu wa daraja. Hili ndio jambo la pili peke yake ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha kisha akalitangulia kulifanya yeye. Maashara muslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua patakuja wakati watakuja watu wataipinga swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuipinga hii swala watakuwa wamemuudhi mtume mwenye kuswaliwa na watakuwa wamemuudhi Mungu aliyeanza kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio utaona baada ya aya ya 56, aya ya 57 Mwenyezi Mungu asema alladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kumuudhi mtume na wenye kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu amewalaani katika dunia na akhira, wa a'adda lahum 'adhaban muhina, na amewaandalia adhabu yenye kufedhehesha. Isitoshe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajua watu kama hawa hawatamuudhi mtume na Mwenyezi Mungu peke yake, watakuwa wanawaudhi mpaka waumini ambao kwamba wanaweka vikao kama hivi vya kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea Mwenyezi Mungu katika aya ya 58 akisema, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Ama wale ambao kwamba watakuwa wanawaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike pasipo na makosa, faqad ihtamalu buhtana, watu kama hawa wamebeba dhulma, wa ithman mubina, na dhambi zilizo wazi. Wapenzi Waislamu, lazima tumpende Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpende Bwana Mtume kama salafu na salih walivyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apokea al-Imam al-Baihaqi ya kuwa Zaid ibn Dithinna alipochukuliwa na Sufyan ibn Harb, alipokuwa anamtoa Maka anaenda kumuua, Sufyan ibn Harb akamwambia Zaid ibn Dithinna, anshadaka Allahu ya Zaid, atuhibbu anna Muhammadan al'ana indana Sufyan ibn Harb akamwambia, ma uhibbu anna Muhammadan fi makanihi alladhi huwa fihi yusibuhu shauka wa ana jalisun fi ahli. Wallahi sipendelei Muhammad huko aliko adungwe hata na kijimwiba, na mimi nimeketi na ahli zangu. Asema Sufyan ibn Harb, ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Wallahi sijaona watu wanayempenda mtu wao kama watu wa Muhammad wanapompenda Muhammad. Namna hii ndiyo mapenzi, maashara almuslimin. Hatumuoni ule imraatun min al-ansar, apokea al-Imamu al-Baihaqi na Ibn Ishaq ya kuwa mwanamke katika Ansar, kutila abuha wa akhuha wa zawjuha yauma Uhud, babake, mume wake, ndugu yake, wote waliuliwa katika vita vya Uhud. Akipewa hiyo habari, mwanamke hakutingizika, mwanamke hakuhuzunika, auliza ma faala Rasulullah, vipi mtume mzima amerudi salama? Masahaba wanashangaa naye, huyu twampatia habari ya vifo ya watu watatu walio karibu na yeye, anatuulizia mtume. Wanamwambia khairan huwa bihamdillahi kama tuhibbin, mtume mzima hana neno kama vile unavyopenda. Mwanamke moyo wake haujatulia, awaambia masahaba arunihi hata andhura ilayhi, nionesheni nimtazame Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akapelekwa akamuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mzima, akasema kullu musibatin ba'daka jannah, kila musiba ya Rasulullah baada yako wewe ni mdogo, nifiliwe hata na nani, lakini Rasulullah ni mzima, hakuna msiba wowote. Haya ndiyo mahaba, mahaba ambayo kwamba kina Thauban walikuwa nayo. Ukiangalia sababu nuzuli ya ile aya katika Suratu Nisa aya 69, wa man yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Aeleza al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami' li Ahkam al-Quran kuwa kuna bwana anaitwa Thauban, kana shadidul hubbi li rasulillah, alikuwa anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam sana. Qalila sabri anhu, alikuwa subra yake ni chache anapomkosa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fajaa dhata yaum, ikaja siku waqad taghayyara launu Thauban, rangi yake imebadilika. Yu'rafu fi wajhihi alhusn, ukiangalia sura yake unamtambua ya kuwa huyu bwana ana huzuni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ma bika ya Thauban, una nini Thauban? Thauban akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma bi min dhurrin wala waja, ya Rasulullah, sina madhara wala maumivu yoyote, walakini idha lam ara, lakini mimi nisipokuona, ishtaqtu alayka, hukutamani ya Rasulullah, wastawhashtu wahshatan shadida, na hukutamani matamanio mazito, hata alqaka, mpaka nikutane na wewe. Wa inni dhakartu al-akhirah, na mimi nimekumbuka akhira, fa akhafu an la ara, naogopa nisikuone ya Rasulullah, lianni ariftu annaka turfa'u ma'a an-nabiyyin, kwa sababu mimi nimekushajua ya kuwa wewe utainuliwa manzila ya manabii. Wa in, na hakika yangu mimi, wa in dakhaltu aljanna, na hata nikaingia peponi, kuntu fi manzilatin hiya adna min manzilati, nitakuwa katika mashukio yaliyo chini ya mashukio yako. Wa in lam adkhulha, na nisipoingia, fadhaka hinun la araka abada, huo ndio wakati sitakuona tena milele ya Rasulullah. Na Thauban hawezi kuketi kumkosa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anashukisha aya ya 69 katika Suratul Nisa, wa man yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i Muslimin. Ndugu zetu mara nyingi wanatuambia ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anahitajia kufuatwa, hahitaji kupendwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anahitajia kufuatwa, hahitaji kupendwa. Tuangalie maneno haya yana ukweli. Mwangalie Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Sote tunashaka ya kuwa Sayyiduna Umar alikuwa na itibai ya kisawasawa kwa Bwana Mtume, hatuna shaka. Lakini muangalie Sayyidina Umar alipomwambia Mtume, la anta ahabbu ilayya min nafsi allati baina jambayya, ya Rasul Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati baina jambayya. Ya Rasul Allah, wewe unapendekeza kwangu mimi kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu iliyo pambizoni mwangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia nini? Alimwambia hujakuwa na imani, imani yako haijakamilika. Vipi imani yake haijakamilika na alikuwa na itibai kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndio mpaka Sayyidina Umar alipomwambia Mtume, walladhi anzala alkitaba la anta ahabbu ilayya min nafsi allati baina jambayya, na hapa kwa yule ambaye kwamba ameshukisha kitabu, wallahi Rasulullahi, wewe unapendekeza zaidi kwangu mimi kuliko nafsi yangu iliyoko pambizoni mwangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alana ya Umar, sasa ndo imani yako imekamilika. Wakati ule Mtume sallallahu alayhi wasallam hajakuwa namba moja katika vile anavyovipenda pamoja na itibai yake, lakini aliambiwa ya kuwa imani yako haijakamilika. Wapenzi wa Islamu, na mara nyingi tunaambiwa ya kuwa Mwenyezi Mungu asema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu. Kwa hiyo ya nini kuongeza ongeza? Ya nini kuleta uzushi katika dini? Na Mwenyezi Mungu akasema leo nimekukamilishieni dini yenu. Na la kusikitisha, maneno kama haya hayasemwi na awamu, yanasema mpaka na wanazuoni wa Kiwahabi, wakiwa hawawezi kuifahamu kwa nini imeshukishwa al-yawma akmaltu lakum dinakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza katika hadithi yake ya kuwa bunya al-Islamu ala khams, Uislamu umejengwa kwa mambo matano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa iqami salat, itai zaka, saumu Ramadhan na hajjul bait. Ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam washatekeleza zile nguzo nne: nguzo ya shahada, nguzo ya sala, nguzo ya zaka na nguzo ya somo. Zikawa nguzo nne zimeshatekelezwa, na nyumba ya Uislamu haijasimama kwa sababu ina nguzo ngapi? Tano. Ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kuihiji sasa ile hijjatul wadaa, baada ya hapo Mwenyezi Mungu akashukisha al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, kwa maana leo nimeikamilisha nguzo ya tano ambayo kwamba haijapatikana. Na ndio hapo ukisoma katika Suratul Baqara utaona Mwenyezi Mungu akusema wahuju, asema wa atimul hajja, timizeni hija, kwa sababu hija ndio ilikuwa nguzo ya pekee yasubiriwa. Baada ya kutimiza hija ndio Mwenyezi Mungu akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, yani nimezikamilisha nguzo tano za Uislamu. Na ndio namna hii ukisoma katika Suratul Baqara utaona namna alivyozipanga Mtume katika hadithi ndiyo namna alivyozipanga Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an. Kule Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ya kuwa nguzo ya kwanza ni shahada. Rudi katika Suratul Baqara, angalia mwanzo wa Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu asema nini? Alif Lam Mim. Ni shahada hiyo. Tutauliza ni shahada vipi alif lam mim? Alif ni ashhad, lam ni la ilaha illa Allah, mim ni Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo Suratul Baqara inaanza na shahada, kama kule Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoanza na shahada. Mtume sallallahu alaihi wasallam Yuqimuna salat, ile ile aliyoitaja Mtume kule, mpangilio ni ule ule katika Suratul Baqara. Nguzo ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema itau zaka. Turudi katika Suratul Baqara ile aya ya tatu, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum, ndio zaka, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja nguzo ya nne kule ni saumu. Turudi tena katika Suratul Baqara aya 183, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Ndiyo sio? Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kule alipoitaja nguzo ya tano ni haji, na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 196 ndo akasema wa atimul hajja, timizeni haji, kwa sababu ndiyo nguzo ya pekee ilikuwa yasubiriwa, na Mtume alipoitekeleza tu ile haji, Mwenyezi Mungu akashukisha ya kwa nini? Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Lakini sio kwamba ati kitu chochote cha kheri kimkuja baada ya hapo ni bid'a, ni uzushi. Basi tutasema hata kujumuishwa Qur'ani ni uzushi. Lakini waweza sema Qur'ani imejumuishwa na Sayyiduna Uthman, na yule ni katika khulafa. Sayyiduna Uthman sio msahafu wake hunu. Sayyiduna Uthman msahafu wake ulikuwa hauna fataa wala kasri wala dhumma wala vitone. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, waweza kuisoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hivyo haya yote ni uzushi ambao kwamba ulikuja ukaletwa. Kama tutapata kila lilozuliwa baada ya hapo la kheri ni uzushi, basi haya yote ni uzushi, tutupe msahafu. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mahaba yake na aturuzuku mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuweke katika kivuli chake pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atujumuishe katika al-Firdausi al-A'la pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awabarikie wale ambao kwamba wameweka vikao kama hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie katika mambo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi na kila hasad. Vile vile tukiona maulidi yanapambika, watoto wanasoma, tumpenda Mtume Muhammad, hatumsahau mwalimu wetu Maalim Ali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mahali pema. Maashara almuslimin, namalizia nikisema ajaban liqaumin yazumuna dalalatan farahi bimaulidika alazim muharrama wa yarawna jahlan anna dhalika bid'atun فتفور ثورتهم إذا ما أقدما سعيا إلى إطفاء نورك شمروا لتظل منسيا وذكرك مبهما جاءوا لهدم الدين لكن باسمه كذبوا عليك وكابروا وحي السماء وإساءة الأمريك نحوك لم تكن لتثير في الحرمين منه محرما إن كان تعظيم النبي جريمة ومعظم الهادي لديكم مجرما رغمت أنوف لا تشم عبيره وعمت عيون لا تراه معظما إن لم نعظم سيد الدنيا فما أترون شخصا في المكانة أعظم هيهات فالهادي العظيم محمد لو قيس بالعظماء لصاروا أعظما. والسلام